Keti. Wananchi wa Kajiado hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kuwaomba tafadhali, mnyamaze tu kimya, munisikize kwa dakika 3. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa mjumbe wa Bunge, wenzangu wale ambao tunashirikiana kwa kasi hii ya usalama, wakiongozwa pande hii na ndugu yangu George Natembeya ambaye ni Regional Commissioner wetu wa Rift Valley, our County Commissioner na timu yetu yote hapa ya Ngao ambao mko hapa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nimepata tena ya kipekee kurudi pande hii ya Kajiado kufanya kazi hapa. Leo tumekuja kufanya kazi ya muhimu. Kwanza kabisa, wananchi wa Kajiado, ninataka kuwapea salamu za kipekee kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Kenyatta. Niseme tu ukweli hadharani hapa. Nyinyi watu wa Kajiado ndio mmekuwa na hii kazi ambayo niko nayo. Kwanza kupitia kwa marehemu Waziri Mheshimiwa Professor George Saitoti ambaye alikuwa mjumbe wenu. Alafu ndugu yangu ambaye ni gavana wenu hapa Bwana Lenku alikuwa katika hii ofisi hii ambayo mimi niko. Baadaye akafuatwa na ndugu yangu rafiki yetu na mzee ambaye sisi zote tulikuwa tunampenda, marehemu the late General Joseph Nkaissery kutoka Kajiado hii. Bahati mbaya wakati General Nkaissery aliaga dunia ghafla, Mheshimiwa Rais akaniteua kushikilia hii kazi. Kati ya yale Mheshimiwa Rais aliniambia ni kwamba nihakikishe kwamba ile mipango na miradi hasa ya utawala ambayo ilikuwa kwa meza ya General Nkaissery kwa hii Kajiado ikamilike. Kwa hivyo zile sub county zote General Nkaissery alikuwa ameanza, tumegazeti zote, na governor nataka kukuhakikishia Lodokilani tutaingia, tutawaleta DC huko, tuanzishe pia sub county huko. Hiyo ili kazi yote ikamilike vile ilikuwa imepangwa na ndugu yangu marehemu General Nkaissery ambaye alilala ghafla. Na ninawashukuru nyinyi wananchi wa Kajiado kwa sababu kwa mapenzi yenu kupitia kwa yule mzee ambaye anaitwa Ole Mopel anakaa pale, alinipea shamba kidogo hapo kwake na nimekuwa nikiishi huko. Sasa nimekuwa kama mtoto wa pande hii ya Kajiado. Ndio mnaona tunashirikiana wakati wote na viongozi wa Kajiado. Hata nilikuwa namtarajia Waziri Tobiko kuwa na mimi, naona ndege inakuja kutoka huko, naamini labda ni yeye ako huko, sababu nilimwambia wakati tulikuwa Makueni asubuhi tunaenda Kajiado leo kumtawaza chief huko pande hiyo. Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Kajiado, nataka mjue hivi, sisi tunawapenda sana kama serikali na tunataka tufanye kazi pamoja na nyinyi, ama namna gani? Tufanye kazi pamoja. Mheshimiwa Sunkuyia, mimi sijui kwa nini hao wananchi walicheka wakati uliwaambia eti uko na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sijui kama uliwadanganya alafu wakakuchekelea. Najua hawa ni watu werevu, unaweza kufikiri hawaelewi maneno, kumbe wanaelewa, ama namna gani? Si mnaelewa maneno? Mtu akisema mambo ambayo si ya kweli, si mnajua? Hasa mimi nataka kuambia hivi viongozi ambao mko hapa, tushirikiane tafadhali, tufanye kazi ya kusaidia usalama katika pande hii na kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika pande hii ya Kajiado. Haya, sijui kama wanatafuta mahali ya kuland, lakini wacha tuendelee. Pili, huyu chifu ambayo tumekuja kumtawaza leo, nataka muelewe hivi. Huyu chief amefanya kazi kwa njia ya kipekee na amefanya kazi kwa njia ya kujitolea.
Wakati tulikuwa na shida kati ya mpaka wetu hapa na Kiambu, huyu chifu alifanya kazi ya kipekee, na kwa sababu ya heshima aliyoonyesha wakati huo anastahili kuwa promoted, na tukaamua kwamba apandishwe madaraka awe senior principal chief. Na nimekuja hapa leo kwa sababu nataka kuhakikishia wafanyakazi wa serikali, hasa machifu, ukifanya kazi kwa bidii na ukifanya kazi kwa njia ya kipekee kama huyu mzee tunayemtawaza leo, watu wote wataona na sisi sote tutaona, tutakupandisha madaraka, kwa sababu huyu mzee amekuwa kielelezo chema na amekuwa mzee ambaye anaonyesha hakika kwamba anaelewa kazi ile ambayo inatakiwa kufanywa. Kwa hivyo mimi nampongeza. Nataka huyo chifu akuje hapa ningingojea wenzangu kutua, kwa sababu hawa ni mawaziri tulikuwa nao. Nataka wao waje hapa, tutawaza huyu chifu tukiwa pamoja nao. Sababu hata waziri Tobiko labda ako na wao, niliwaambia tukuje hapa sote tutawaze chifu tukiwa pamoja. County Commissioner, those are ministers. Sasa nataka kumtawaza chief, sababu nataka tuweke amani hapa. Machifu wale ambao mko hapa na assistant chief, mjue kwamba kazi yetu kwanza tukifika wakati huu wa kura ni kuweka amani kwa wananchi wote. Hiyo ndio kazi kubwa. Na huyu mzee kwa sababu amefanya kazi nzuri, leo tunamtawaza kuwa senior principal chief ambaye sasa atawaongoza nyinyi wote. Tafadhali mumsikize na mumsaidie afaulu kuendelea kuweka amani katika pande hii. Asante sana na Mungu awabariki. Sasa
Egirai taa aishopoki tenakata Wilson Ole Mpapayo etaa senior chief. Senior principal chief, makofi, makofi. Nishori orinka lerikore, ishorita orinka lerikore.
unajua kuweka hii na kupiga saluti nayo. Sasa ndio hii.
Etaa duo senior principal chief Wilson Maseker Ole Mpapayo. Asante sana, pongezi, pongezi. Kijo ashe oleng, kemayian Enkai osinka lenye.
Na barua yako ile ya kila kitu ya mshahara na kila kitu imesema mambo yako yote ndio hii.
Ambariki, Mungu ambariki mtumishi wake, amepewa cheti rasmi, cheti rasmi, certificate rasmi, rasmi, cheti rasmi kutoka kwa waziri Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i.
Yeah, thank you very much.
Baadaye kidogo atabarikiwa na minister in charge wa parokia yetu akiwa tu ameketi kwa hiyo kiti na viongozi, ishara ya kwamba hata sisi tumepokea baraka kutoka.